Yes, sir, yes, sir. Hii hapa ni Family TV Online. Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Mr. G. Na siku ya leo nimekutana na brother hapa, so mara yake ya kwanza kupanda kwenye vipindi vyetu vya Family TV Online. Na siku ya leo tupo kwenye siri yao ambayo ipo hapa hapa Missouri, Spring St. Louis, na tupo kwenye msiba na tulitamani tujue machache kuhusiana na jamaa yetu ambaye alifariki kwa siku ya leo, ila usikose kusubscribe, like na comment. Ila hata kama ndo mara yako ya kwanza kufika kwenye vipindi vyetu vya Family TV na hujawahi kumsikia jamaa huyu, atajitambulisha mwenyewe. Ya vipi bro?
Safi, kwema kidogo.
Kwema? Ya vipi kwa wale ambao sio kutambua zaidi, majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa DC Mwijaku, bosi ya Mboka, Chaji Mbovu au Chaji Malaya.
Na kwa nini uitwe majina hayo? Ndo ambao wazazi walikupatia ama?
Hapana, hizo sio jina za familia, ni jina zangu ambazo nilipangwa na mimi nikajipanga pia.
Na kwa nini usijitambulishe kwa majina yako ambayo umezaliwa nayo?
Hizo jina za familia ni jina za private bro, sio za kuweka public every time.
Sasa kwa wale ambao wanazijua jina zako utawaambiaje? Jina zako kamili kabisa utawaambiaje?
Ni vizuri kujua maana kwamba wanajua, lakini la maarufu lipo ambalo linajulikana. Maana ukikuja pasa unaweza jile jina langu nataka kutafuta Losongo, hautanipata.
Aha, kwa jina lako halisi ndo Lusongo.
Yes.
Okay, vizuri sana na ni wachache sana wenye kujitambulisha kwa majina yao ya halisi, ila nimeshukuru sana. Na vipi situation ya leo ya msibani, vipi unionaje na unaweza ukatuambia nini kuhusiana na msiba wa leo? Kwa maana sisi hatujui mengi, bali wewe ndo mtu wa hapa, na unaweza ukatuambia nini kwanza kuhusiana na msiba wa leo?
Cha kwanza niseme msiba wa leo ni msiba ambao umeumiza watu wengi na ni msiba ambao ulifunza vijana wengi wa Kikongomani. Yes, maana kwamba kupenda haukatazwi. Ukipenda pendeka, oa. Lakini nitakachokwenda kushauria vijana wenzangu au wakongomani wenzangu ni kwamba kufuata kujakatazwa, ila sisi kama vijana wa Kikongomani tunapofika hapa Marekani, tukishajua hii lugha ya hapa tunajichanganya sana, tutaje kujua asili yetu ni ipi, na ndio ilimkosi shemeji yangu hapa, maana kwamba wazazi walimshauri kila mara oa oa oa, wakamchagulia na mchumba oa, aligoma akaenda kupendana na kabila ambayo sio hata Kikongomani, sio hata ya Kiafrika, na ndio ilituma yeye anafikia mpaka hatua kupigwa marisasi na kutuacha.
Oh, kabla tujafika kokote kule, naona umemuita kama bofu. Ni bofu wako kiaje? Je,
Kakaangu mkubwa ameoa dada yake.
kwa wewe kwenye familia ya mama wewe ni wangapi?
Sio kakaangu wa kifamilia, yaani ni sio kakaangu wa familia moja, ni kifamilia tu,
Oh, poa poa, nimeelewa. Yo, yes, yani so bra zako kama dam dam.
damu damu ya.
Okay, vizuri sana. Na okay, sasa naona hapo umetoa historia kidogo kuhusiana na mtoto wa kike nini na nini, ila mimi sijaweza kuelewa zaidi huku ambako ulitaka kuelekea, na unaanza kushauria vijana wenzetu ambao tuko nao hapa hapa USA, ila sijaweza kuelewa situation vizuri. Vipi kwanza bro mwenyewe ambaye alituacha ama ambaye tulienda kumzika kwa siku ya leo alikuwa anaitwa nani?
Kwa majina alikuwa anaitwa Itando na ni kijana ambaye alikuwa anajua lugha ya Kiingereza na alisaidia watu wengi. Mimi mwenyewe hapa alitusaidia familia nzima, maana kwamba hata tukipata shida ya translate alikuwa na translate. Ukimpigia simu masaa 24 alikuwa ni mtu anafika na anafanya kitu kwa wakati. Lakini kupenda ndo ilituma mpaka tunaenda kumwacha. Ndio maana unaona kila mtu anabaki anajutia, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini hao yeye. Yes, kwa maana ni majonzi makubwa sana, ndio maana mpaka tumevaa jezi yake hapa kama kumbukumbu.
Okay, sawa. Tunapokuwa tunaelekea kwamba kusema amepigwa masasi kwa sababu ya mtoto wa kike, ilikuwa kwaje wewe kama vile bofu wake? Nafikiria hauwezi kukosa kujua kiasi hata historia ambayo ilimfanya zaidi akapigwa masasi. Unaweza kutuhadisia kwa wale ambao hawakuwepo msibani, tutamani kujua kitu gani ambacho alikifanya na mtoto wa kike mpaka ifikie ndio kupigwa mabale ama kupigwa masasi.
Unajua mtu akishakufa habari zinakuwa ni nyingi. Hata hiyo kipindi kilichopigwa hizo risasi mimi nilikuwa sipo na alikuwa hakuna mtu ambaye alikuwepo. Bali wale ambao walienda kushuhudia tukio kwa ule wakati na ambao wanajua zamani ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi, walituletea habari nyingi nyingi. Kwa habari kamili haikujulikana zaidi, lakini inasemekana kwamba alikufa kupitia girlfriend wake. Alienda kumtetea girlfriend wake, alivyoenda kumtetea girlfriend wake akafika stage wa girlfriend wake anagombana na mdogo wake, akaenda kumwingilia mdogo wake, akafika stage ya girlfriend wa mdogo wake na yeye walikuwa kuna beef, wakafikiana paka kushikana mashati moja siku, na hiyo siku tena walishikana mashati kabla ya tukio.
Yaani tuseme yeye ndugu yetu ambaye alituacha na shemeji yake, tuseme kiufupi.
Yes.
Shemeji yake mwanaume mwanamke?
Ni mwanamke. Yaani mtu na dada yake.
Aha. Okay, sasa walikuwa ugomvi ulikuwa kutokana na nini? Je, shemeji yake alikuwa anamtamani ama je?
Hapana, shemeji yake alikuwa amtamani.
Na alikuwa anamtaka?
Ah ah. Etando ni mtu alikuwa anampenda sana girlfriend wake. Na alikuwa hataki mtu yote kumsumbua girlfriend wake, maana kwamba umepitia vingi. Sasa kupenda, mtu akishapenda kupitiliza, hafu unakuja kuona kuna mtu fulani anasumbua mchumba wako kisa hivi. Hata kama ni wewe unafaa kuchukua maamuzi magumu bro.
Yeah.
Unafaa kuchukua maamuzi magumu na ndio ilimtuma na kwa sababu ya kupenda. Yaani alipiga girlfriend ndio shemeji yake ndio alikuja kumpiga marisasi. Yaani kama demu wa mdogo wako ule pale.
Yeah.
Demu wake aje ampige demu wako risasi. Sijui umenielewa.
Oho. Sasa ugomvi ulikuwa nini zaidi kwa wewe kama gisi ulikuwa unaishi naye hapa na unajua kwamba sema walipitia vingi, kwa hauwezi ukajua chanzo ambacho alifanya
Chanzo ni hiyo kupenda. Yaani ule demu alikuwa anapendwa na Etando na demu alikuwa anampenda Etando.
kupenda tu.
Lakini kuna watu wengine walikuwa wanamtamani ule demu. Sasa humo yeah, huko yeah, alikuwa ni mzuri bro.
Kikula alikuwa mzuri au
Maana huwezi kupenda mbaya, hakuna mtu ambaye anapendaga mbaya. Cause humo humo mkupenda ndio kulitokea madhara. Kwa hatuna mengi ya kusema japokuwa kusema kwamba tujifunze kupenda kabila zetu. Hii ya kujua lugha sikutuma uende upende mtu ambaye hautodumu naye, au mtu ambaye anaweza kukuletea makesi na makesi mbeleni. Kuoa mzungu haijakatazwa, kuoa Black America haijakatazwa, lakini jua maisha yako ya kesho na kesho kutwa yakoje. Hautodumu naye. Hakuna mtu ashakuoa Black America wakadumu bro, au akaoa mzungu wakadumu.
kwa gisi yeye jamaa ama tuseme familia ya mzee Etando ya nani ya kwao na Etando walikuwa washafanya kiasi cha miaka mingapi hapa Marekani?
Wana miaka 9 kwenda 10, najua 10 sasa hivi.
Oho, kwa alikuwa anajua sana lugha ya Kiingereza.
Anajua lugha ya Kiingereza na anajua kutranslate.
Oho, vizuri sana. Ila vipi unaweza ukaambia aje kwanza familia kwa ujumla ambao wameachwa na ndugu yetu Etando?
Cha kwanza nitawapa pole sana, maana sote ni familia. Pole sana, na yeye ndo alikuwa kama mtoto wa kwanza wa mama yake wa kiume, na mtoto wa kwanza wa kiume kutoweka, kuna baki pengo kubwa hapo bro. Hata kama unaweza kuwa wanaume watatu wanne mbeleni nyuma yake, lakini ule wa kwanza inaga ni kichwa cha familia, na kama kichwa cha familia kimetoweka, familia inabaki kwenye majonzi makubwa sana. Na nitakachokwenda kuambia familia, poleni, ila sisi tupo na majirani wapo, tutazidi kumfariji mzee wetu, mama yetu, wadogo zake, dada zetu. Kwa cha kusema ni kwamba pole sana kwa familia tu. Yes.
Okay. Kuna swali ambayo nitaka nikuulize. Nafikiria ulisema jina yake anaitwa Etando. Vipi kwa miaka yake unaweza ukajaji miaka yake alikuwa na miaka mingapi?
19 au 20, maana ni wa 2005.
19. Kwa kumbe alikuwa mdogo sana.
Ya bado mdogo.
Ya kweli hata Family TV Online naweza kupeleka pole kwa familia na nyinyi wote wana siri hii hapa ya nani ya St. Louis. Basi nitasema kwamba majonzi ni mengi kumbe kwa upande wa familia na ninyi pia, ama hata na sisi pia, kwa sababu sisi wote tupo state moja, ila ni siri tofauti. Nitasema poleni sana. Okay, tukiachana na hayo tunaelekea kwenye kazi zako ambazo sasa hivi nazifuatilia za kisocial media. Naona siku hizi haonekani tena WhatsApp, wewe sio mtu tena wa WhatsApp uko, inakuwaje? Kisa umeoa ndio maana umeweza kupoteza WhatsApp ama je, ama unakimbia watu wasije wakakujaji sana kwenye WhatsApp? Vipi, unaweza ukatuelezeaje kwanza?
Ngoja kwanza nitoe miwani kidogo. Maana hapo
Huyu ndo DC mwenzako.
hapo umeelezewa swala nzuri. Ngoja nichomekea.
Jamani, kwa wale ambao walikuwa wanamtafuta bosi ya Mboka, ndo huyu hapa kwa leo nimempata, na najua amepotea sana muda mrefu kwenye WhatsApp na watu wengi walikuwa wanamtafuta. Kwa siku ya leo nimeweza kumpata na nilikuwa nataka nitambue kipi ambacho kimempelekea yeye kupotea kwenye mtandao wetu wa WhatsApp, apatikane tu Instagram. Na sasa ni sasa siku hizi nakuona kwenye YouTube, ila tusifike huko kwanza, tuende kwanza kwenye WhatsApp. Kipi ambacho kimekupoteza kwenye WhatsApp?
WhatsApp ni mtandao wa watoto bro.
WhatsApp ni mtandao wa watoto. Kiaje?
Usha kuona msanii gani au tajiri gani anatangaza biashara WhatsApp?
Kwa wewe ni msanii.
Mimi nakwambia tu tajiri anatangaza biashara WhatsApp.
Licha ya hivyo.
WhatsApp inaomba mpaka mtu awe na namba yako na mnaseviana. Ndio anaona viewers zako cause mitandao ni mingi ambayo inaingizia watu hela. Nisikudanganye.
Yeah.
Acha kutumia sana WhatsApp. Acha watoto waendelee kutumia WhatsApp.
Kwa nini?
WhatsApp sio mtandao ambao hukulipi au kufanya chochote, ni kupotezea muda tu.
Kwa hiyo unapokuwa umeenda kuelekea kufanya mazungumzo na watu kwenye Instagram, Instagram inakulipa?
Instagram hailipi, bali Facebook ndio inalipa.
Kwa ulijuaje kama Facebook inalipa? Ushawahi kulipwa?
Ya nishinje kwenye contact za kulipwa kwenye Facebook. Na ndio maana nakwambia, ndio maana mimi unioni kwenye mtandao tena ya WhatsApp. Kuniona ni vigumu. Ukitaka kunipata ingia Instagram masaa 24 utanipata. Facebook utaenda kuona tu nani post yangu.
Oh, poa. Kwa siku ya leo, kwa siku hizi mbili tatu, unaona unaweza kunishare sana linki za mamovie za Kitanzania. Vipi, hizo ni content zako ama ni content za watu wengine ambao wanawafanyia tu promo?
Hapana bro, zile pale ni contact zangu na ndio maana nilikwambia ukitaka kufanikiwa usitumie WhatsApp. Ingia Instagram, usitumie Messenger, tumia Telegram, tumia Instagram, utafanikiwa.
Yeah.
Na nilikaa chini nikafikiria, nikaona nawezaje kuwin au nawezaje kupata kitu tofauti ya company. Nawezaje kuweza kupata hela kupitia media, nawezaje kupata hela kupitia vitu vingine. Mimi ni brand najulikana.
Unajulikana.
Najulikana sana kuanzia Marekani, yani kila sehemu najulikana. Bali mtu wa mbali mchanga ndio hawezi kunijua, lakini watu wote ambao washakuwa wananifahamu kuanzia kimitandao wapi.
Kwa hiyo ndio maana umeweza kupotea kwenye WhatsApp.
Ndio maana nilitoka, na nilivyotoka so unaona siku hizi screenshot ni nyingi. Bosi amoka alienda wapi?
Yeah.
Au ameoa amefanya nini? Bro, mimi nimeoa mke mzuri nampenda. Na za kuona kusema kwamba ukitaka kufanikiwa tena usitumie WhatsApp. Nitafute mimi nikwambie utafanikiwaje. Mimi nimefungua YouTube. Baada ya kufungua YouTube yangu ina one week nikapost movie moja. Movie moja ilienda mpaka sasa hivi na kwenye K2 subscribers sasa hivi hawakosi 400 au 300 na. Kwa hiyo niliona ile YouTube yangu itakuwa na business nyingine kama wasanii muziki na nini au kama TV.
Yeah.
Alafu nikachukua nyingine YouTube nikafungua na ndio naanza kuachia kazi next week.
Oh, kuna siku fulani, kuna movie fulani ambayo niliweza kuona kwenye status yako. Nafikiri ulikuwa bado hujafunga WhatsApp. Niliweza kuona umeshare link ya Bailam. Sasa vipi zile content za kwako ama unazifafaa aje kwanza? Na wale majamaa vipi hawakutapeli? Kwa maana wale ni watoto wa mjini, wale ni wana wa mjini, vipi hawakutapeli?
Bali hamwezi kutapeli.
Yeah.
Au msanii wote yule ambaye ana short movie na mnazifuatilia. So unaona kama Kingi wa Mademu mnaifuatilia. Ehe. Hawezi kuharibisha CV yake ya movie zake wakati ni msanii mkubwa anaonekana ulimwengu mzima wanamfuatilia. Sasa kisha 100,000 yako au 200,000 yako haribu kazi yake kwa sababu yako. Wewe unaweza ukachukua ukamposti yeye tapeli na nini, unapashia watu wengine wanamposti na TikTok, itakuwa imemharibia kazi. Nachokwenda kuambia ni kwamba wale sio matapeli, bali wewe ambao unataka kuwa manage ndio unatakiwa uwe mkweli na ufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa kujituma. Usifanye kazi sababu ni kufanya tu, oh, kazi ni hivi ni hivi ni hivi, natakiwa nifanye hivi. Hapana. Mimi wale pale niliwatafuta na baada ya kuwatafuta nikafanya nao content. Nataka mfanyie kazi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kweli mafanikio nikaanza kuona. Kwa ile kazi mimi nalipa na nalipwa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndo unafanya nao kazi hadi sasa hivi.
Yeah, na nimeongeza wengine baada ya ile timu ya Bailam Khan, niliongeza Twiz Daddy na familia yake, na kuna wengine zaidi nitawaingiza hata wa Queen, wale ambao wanaingiza na wakina Kicheche, wote nitapiga nao movie.
Kwa yeah. Oh, vizuri sana na ndio maana uliweza kusema kwamba sema ukishataka kufanikiwa unaenda kwenye WhatsApp. Kwa hiyo unatoa WhatsApp kwenye simu yako utafanikiwa. Kwa hiyo
WhatsApp yangu hapa ina message
yeah, yeah, tu 40 41.
441. Sijasoma ya mtu hata huyu.
Kwa hiyo unaona tu watu wanakuDM wanakutest nini, lakini hausomi.
Hata ukinipigia WhatsApp kupokea ni vigumu.
Kwa sasa kama ni ndugu yako ambaye anakupigia kutoka Afrika, hauwezi ukampokea?
Nikijisikia nipokee. Ndugu anapiga. Ndugu, mimi mwenyewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Siongei sana na watu wa Afrika. Naongea sasa hivi. Siongei tena sana na ndugu nini. Ndugu mimi nampangia ratiba kuongea na mimi. Tunatakiwa tuongee kwenye mwezi, tunaongea mara moja au mara mbili kwisha.
Yeah.
Unajua ukiongea na ndugu sana shida zinakuwa ni nyingi sana. Na zile shida zinatuma watu wengi hapa Marekani wasave hela bro.
Okay, kwa hiyo gisi ulivyofanya kuoa ndio ukaona kwamba aseme shida zinakuwa nyingi sana Afrika, na kipindi wewe ndio umetokea Afrika.
Mimi nimetoka Afrika na nilikuwa siombi hela sana.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ulikuwa unajipata, kwa sababu sasa kama ulikuwa unajipata na kama ulikuwa na management ambayo ilikuwa USA, sasa inakuwa wale ambao wapo kule walikuwa wanakutegemea wewe.
Yes.
Sasa kwa nini sasa ufunge WhatsApp na wakati wanajua wale wa kambini au waga watumii Instagram ama Telegram?
Tatizo ni shida. Shida zinakuwa ni nyingi. Yaani mtu wa Afrika anakuwa na bili kunizidi hata mimi wa Marekani. Yaani bili yake ambayo naweza nikamtumia yeye inazidi hata bili ya kulipia umeme kwa mwezi.
Lakini tukishasema hivyo, okay, ukishakuja kusema hivyo Ni ya mingi kiasi, yani kama aje kwanza, kwa maana wewe hapo kwa siku
Nisikudanganye, sasa hivi ukitaka kutuma hela usitumie hela zaidi ya masaa 3 ambayo unafanyia kwa kazi.
kama ngapi hivi?
Yaani kama unatumikia 20, usitumie hela zaidi ya dola 60. Kwisha.
Jamani, baada ya yeye kuoa matumizi yamekuwa ni mengi. Matumizi yamekuwa ni mengi jamani. Baada ya yani kwa ndo maana wewe umejiongeza zaidi.
Kuoa inaongeza akili. Na zamani tulikuwa nao kwenye masherehe sisi nilikuwa nafanya. Natumai bosi ambaye ametuma milioni hapa. Lakini sasa hivi nani?
Sasa hivi
Hata bibi mzaa baba mimi siwezi nikamtumia milioni tu hivi.
yani kwa sasa hivi jamaa ameshakuwa bahari. Jamani, amekwambia oa, ukishaoa mke wako atapewa lawama. Ndio hizi ambazo ziko hapa. Ila nimefurahi sana kwa jinsi uliweza kuongea na maswali ambayo niliweza kuuliza, nafikiria watu uliwajibu. Sasa vipi, una lolote lile la kuongea mbele ya mic ama mbele ya kamera?
Ya cha kuongea ni kwamba mzidi kufuatilia Family TV, na Family TV naamini nikikaa nao maongezi leo watabadili mambo mengi na watabadilika sana na wataanza kupokea kama jinsi mimi ninavyopokea. Najua jana nikuonyesha mshahara naoingiza kwa siku kila siku, yani jinsi ninavyoingiza hela kwenye YouTube yangu. Kwa hiyo na wewe uchukua unapokea, utazidi kunitafuta. Na nitakachokwenda kuwashauri, wewe ni mtafutaji bro. Kama ni mtafutaji, tafuta kwa wale watu ambao unajua tu wanajulikana, naweza nikafanya kitu changu hivi kikaenda hivi. Usifanye kitu kwa mtu ambaye yuko chini eti atakuja kutuma unafanikiwa kesho na kesho kutwa. Hapana. Founder TZ alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maisha ya chini sana, lakini alikuwa ni mtu alikuwa na future ya mbele, na ndio unaona alitoboa. Sio unaona wimbo wake wa siku moja ulienda viral na ukamkuza subscribers mpaka leo yeye anapokea hela ndefu. Kwa hiyo cha kukushauri ni kwamba hata wewe mfanya wewe unayekuja kutangazia sisi, unakuja kunioji na kuambia vitu, na nachokuona kuambia ni kwamba punguza kuhoji watu ambao hawana future, yaani hawajui maisha yako kesho itakuwaje au utaweza kuingizaje. Ehe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa punguza watu. Mawasiliano ya WhatsApp nao futa. Post tu nani, chukua link yako weka Instagram, chukua link yako weka TikTok. Itaenda viral kuliko ni WhatsApp bro.
Okay, nafikiria bro ameweza kutuambia mafanikio kwa jinsi vijana jinsi tunaweza kufanikiwa kwa njia hii ambayo tunaitumia ya, na nimefurahi sana kwa ushauri wako na kwa jinsi ulivyotupashia idea kama na hiyo. Kwa hiyo tusichoke sana jameni, msikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili muwe wa kwanza kupata vitu vyetu kwa muda ambao unatakiwa.